Kweli tulifadhaika. Kwa sababu ya kufadhaika kwetu sisi ni kwamba baada ya kutangaziwa kwamba hii ni hifadhi, tulifanya mambo mengi ambayo hatutaki tutoe maelezo kwa sababu muda hauruhusu. Lakini baadaye tena tukaambiwa limeni hapa, hapana kigezo cha hifadhi. Lilipoanza tena ikawa sasa tunafadhaika nini tukifanya. Kwa hivyo sisi kwetu ni maombi. Sisi tunaishi katika vijiji hivi au vitongoji hivi kama nyumbani, lakini pia tunaishi kama walinzi wa usalama.
Hatuna jinsi kusema tufanyaje. Wamesema hifadhi naye ni muhimu na wananchi nayo ni muhimu. Kwa mimi niombe serikali, sijajua sehemu ndogo, kwa sababu unaposema itakuja mkoa inawezekana ikaja mkoa, lakini tuombe muda naye uangaliwe, kwa sababu ni muda wa kilimo na watu wapo karibu kuanza mashambani. Isije ukawa unakuja mwezi wa pili watu wameanza kuweka mahindi chini, ikawa sasa inakuwa vurugu tena. Hilo nayo serikali naomba niiombe sana.
Lakini pia mimi ombi langu kama mheshimiwa diwani, wananchi hawa tunao kama ambavyo mzee pale amezungumza kuwa tangia miaka hiyo. Kwa hiyo ninaomba itumike busara bora kabisa itakayowafanya wananchi hawa wafurahi wote kipindi mkoa utakuja kusema yale ambao kamati imeshauriana.
Lakini hili sasa litatupa nafasi kuanza kufanya shughuli zetu za uchumi sehemu iliyokuwa sahihi. Na ya vile vijiji ambavyo tutaenda kuhama, tutaenda kuvitengenezea matumizi bora ya ardhi, ili mradi ijulikane analima wapi, anaenda kufuga wapi, kuondoa mgogoro unaoendelea wa wakulima na nini na wafugaji. Mimi niwaombe sana wananchi wangu, serikali inafanya mengi kwenye wilaya yetu, tuendelee kuiunga mkono na nyinyi mtuendelee kutuamini kwenye hili.
Kwa hiyo nachotaka kuwathibitishia, timu hii ya mawaziri 8 ambayo imekuja na imekuwa ikitembea nchi nzima, lengo ni kuzungumza na wananchi wajue dhamira njema ya serikali yao katika kuhakikisha kwamba tunalinda usalama wa wananchi, lakini tunalinda pia usalama wa mipaka ya nchi yetu. Kwa hiyo yote mlioyafanya yote ni mema. Yote ambayo mbunge ameyapigania yote ni mema. Yote ambayo kamati ya usalama ya wilaya imeyazungumza na kushauri yote ni mema. Lakini serikali inasema ya kwamba tutafata utaratibu mzuri wa kuwapanga vizuri katika vijiji husika ili kila mmoja aweze kuendelea na maisha yake ya bila tatizo, kwa sababu amejibu hoja ya kilio chenu cha changamoto kubwa iliyofanya pia mwe mnahamahama. Sasa kama Mheshimiwa Rais ameshatoa kile kinachostahili, kipi ambacho kitakuwa kimebaki? Ikolojia tunataka tuione inavyokwenda. Nyinyi wote ni mashahidi, ukipita huo mto sasa kina kinazidi kupungua. Kuna mahali unaona mchanga. Ni kwa sababu shughuli za kibinadamu zimekwenda kwenye vyanzo vya maji.